Mwambie Yesu uongezeke sana. Uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke. Paza sauti yako Yesu akusikie. Mimi nipungue Bwana, nipungue sana Yesu. Mwambie uongezeke kwenye familia yangu Baba, ninaomba mimi nipungue. Haleluya, haleluya Bwana. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani Yesu, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie Bwana, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
na roho yangu inaona kiu mbele zako Bwana.
roho yangu yaona kiu,
Haleluya. Kama ayala yatamanivyo maji,
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
yeah, ndivyo nafsi yangu.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Mwambie tena Bwana, nafsi yangu ya kutamani wewe.
nafsi yangu ya kutamani,
Haleluya. Na roho yangu inaona kiu mbele zako Yesu.
roho yangu yaona kiu,
Ndiyo Bwana, kama ayala yatamanivyo maji Yesu,
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
yeah, ndivyo nafsi yangu, ndivyo nafsi yangu,
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
nafsi yangu ya kutamani Yesu, roho Hallelujah. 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 Huna mwanzo, huna mwisho, umetukuka sana. Wewe ni Mungu, huna mwanzo, huna mwisho, umetukuka sana. Wewe ni Mungu, huna mwanzo, huna mwisho, umetukuka sana. Wewe ni Mungu, huna mwanzo, huna mwisho, umetukuka sana. Wewe ni Mungu. Nyosha mikono yako juu. Mungu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Malaika zake wako mahali hapa. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Baba. Wewe ni Mungu. Mwambie Bwana, huna mwanzo, huna mwisho. Ndio Bwana. Mwambie tena Bwana, huna mwanzo, huna mwisho. Wala mwisho. Umetukuka sana. Haleluya. Mwambie tena Bwana, huna mwanzo, huna mwisho. Yeah, Baba, umetukuka. Haleluya. Paza sauti yako tena, mwambie Bwana, huna mwanzo, huna mwisho. Ndiyo Bwana, wewe umetukuka sana. Haleluya. Rudia tena, mwambie Bwana, huna mwanzo, huna mwisho. Huna mwisho Bwana. Haleluya. Sema wewe ni Mungu wetu. Wewe Baba. Wewe Baba. Wewe. Wewe. Hallelujah. Hallelujah. Sema wewe. Rimosa kayamasi. Wewe ni Mungu. Ni Mungu.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi siku hii ya 15, jioni ya 15 ya mafungo ya Kwaresma. Inua sauti yako, mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hata sasa wewe ni Mungu tena ni Ebeneza. Na tazama matendo yako yanatisha kama nini, vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Na usiku huu wa pekee, ikawa asubuhi ikawa jioni, siku ya 15 katika mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu. Baba, asante kwa ajili ya maombi na dua na sala na dhabihu na sadaka na nadhiri ambazo watoto wako wameleta wakati wa Kwaresma madhabahuni pako. Sikia e Mungu Mwenyezi, ukawatendee watoto wako kwa ukarimu. Sikia sala na dua na maombi yetu. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, hekima yote ya kuzimu, mamlaka zote za kipepo. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza, tunang'oa mapando yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Tunaharibu kila mamlaka ya kuzimu mahali popote ambako nafsi na miili na roho zetu zimeapizwa au kunuizwa, mahali popote ambako ibada hii imeapizwa, Baba, tunavunja maapizo na maagano na roho za kichawi kwa damu ya Yesu. Nauliza damu yako ya thamani kapate kutufunika, damu inenayo mema, damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ipate kutufunika, na usiku huu wa leo tusikie kutoka kwako tena, kwa sababu wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Basi e Mungu Mwenyezi, uifunike nyumba hii na uweza wako na nguvu yako, na useme na kanisa lako, mamia kwa maelfu ya watoto wako walioko hapa na wale walio pamoja nasi online na wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Bwana Mungu wa majeshi, jina lako litukuzwe, maana utasema nasi katika jina la Yesu. Heshima na utukufu na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ya baraka, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi ambao mmepata neema ya kuabudu pamoja nasi katika ibada ya masifu ya jioni ya leo, siku ya 15 katika mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ninawaalika ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi hapa, lakini pia ninawaalika ndugu zetu wanaoabudu nasi kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online pamoja na television ya Rabi TV. Hii ni Kwaresma. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 48 na mstari wa 10. Kitabu cha Yeremia mlango wa 48 na mstari wa 10. Yeremia mlango wa 48 na mstari wa 10. Yeremia mlango wa 48 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Tafadhali soma pamoja nami andiko la pili, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, excuse me, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 18, tasoma kuanzia mstari wa 41 mpaka wa 46. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka wa 46. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka wa 46. Na mimi nawatangulia kusoma Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, naye Eliya akamwambia mtumishi wake, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Amen. Na soma andiko la tatu pamoja nami, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Methali, Methali mlango wa 22 na mstari wa 29. Mithali 22:29. Biblia inasema hivi: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Jehova Mungu ushikae maagano milele. Na sasa ulikubali kulituma neno lako katikati yetu kama zamani ulivyotuma manabii na mitume, na sasa zamani hizi unasema nasi waziwazi kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Na sasa e Bwana, ukubali kusema na watoto wako walioko hapa na mamia kwa maelfu wanaoabudu nasi kwa njia ya radio na kwa njia ya television na TV online. Baba yangu mpenzi, siku zote umesema waziwazi, sina mashaka hata leo utasema tena. Nasi tunazipinga roho za mpinga Kristo na kuvunja pembe za uasi zishindanalo na kweli ya neno lako. Na sasa umiliki na kutawala, udhihirike e Bwana, utamalaki katikati yetu. Na sisi tumekuabudu Mungu Mwenyezi, utubariki sasa na neno lako likae kati yetu daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, katika Kwaresma hii leo ni siku ya 15 katika mfululizo wa siku 40 za mafungo ya Kwaresma. Neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 11 mstari wa 39a. Injili ya Yohana mlango wa 11 na mstari wa 39a. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akasema, liondoeni jiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Na wazo la kitheolojia la majira ya Pasaka Linalotusababisha kufanya tathmini binafsi, personal critical evaluation. Unapojifanyia tathmini binafsi, unalo swali la kujiuliza: ni kitu gani kinachozuia ongezeko au ukuaji wako? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko au ukuaji wako? What is blocking your growth? What is blocking your growth? Na jioni hii ya leo tunaendelea tunapotafakari juu ya spiritual growth, yaani ukuaji wa kiroho, economic growth, ukuaji wa kiuchumi, financial growth, ukuaji wa kifedha, lakini pia political growth na ukuaji wa kisiasa na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo tumejadili na kutoa mada mbalimbali katika majuma mawili sasa mfululizo. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni leo tunalo kichwa kinachotuongoza, liondoeni jiwe, take away the stone. Liondoeni jiwe, take away the stone. Na tunazungumza juu ya laana ya ulegevu. Tangu asubuhi tunajadili hasa mada ya laana ya ulegevu, na kwenye theolojia ya uchumi au economic theology tunazungumza juu ya laxicus, laxicus, LC, LC, laxicus, laana ya ulegevu, laana ya ulegevu. Na tumesoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 48 mstari wa 10, Biblia inasema, na alaaniwe mtu aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe mtu auzuiaye upanga wa Bwana usimwage damu. Na asubuhi nilijitahidi kidogo kufanya exegesis, ufafanuzi juu ya mstari huu, nikasema ndipo mahali ambako laana, kila kitu unachokifanya kwa ulegevu umebeba laana. Na unajua laana ni laana inayoharibu. Kama unalima kwa ulegevu, umebeba laana kwenye hilo shamba. Unafanya kazi kwa ulegevu, umebeba laana kwenye hiyo ajira ya kwako. What is blocking your growth actually laxicus. Kinachoharibu zaidi ukuaji wako wa kiroho, ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kifedha ni laana ya ulegevu. Na kwa Tanzania laana ya ulegevu, na katika nchi za Kiafrika pia laana ya ulegevu pia ni kubwa sana, kwa sababu tumeangalia asubuhi ya kwamba neno kesho katika Biblia, the first tomorrow, imeandikwa katika kitabu cha Kutoka. Nilisoma asubuhi ule mlango, kitabu cha Kutoka mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Utakuta Farao alipigwa na vyura na nchi yake ikapigwa na mapigo ya vyura katika yale mapigo 10 ya kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Na wale vyura ilikuwa ni kero kubwa sana, ni kero. Walikuwa wamepanda kwenye nguo, yani kwenye suti kama ya kwako, kwenye jinsi kama ulivyovaa, vyura kama 10 hivi wameingia. Kwa hiyo huwezi kujua mtu mnene na mwembamba. Kulikuwa pia kuna maipsi ya bandia yanayotengenezwa na vyura kwenye ndevu, kwenye mawigi, kwenye kila mahali. Ukipika, ukichemsha kwenye sufuria ya chai, haujaweka majani wala sukari, kumeshaingia vyura vya kutosha. Usiku kwenye mto, kwenye magodoro, kwenye mazulia, kwenye vitanda, kapeti kama hizi hazikuonekana. Kila mahali palikuwa na vyura. Na ndiposa Farao akamuita Musa na Haruni akawaambia, tafadhali mje mumuombe Mungu awaondoe vyura hawa. Na Biblia inasema alipokuja Musa na Haruni akamwambia Farao, tuambie ni lini unataka tukuombee hawa vyura, haya mateso yaondoke. Farao akasema kesho, one more night with my frogs, usiku mmoja tena na vyura wangu. Katika kero ya vyura, katika mateso ya vyura, kesho umje kesho, niacheni Musa nitaabike tena, lakini kesho. Na tumeangalia asubuhi namna ambavyo kesho ni wakati mwingi, kila siku unaahirisha mambo, tafanya mwezi ujao, tafanya kesho, tomorrow, the first tomorrow In the Bible. Wa theolojia tunasema, na kwenye economic theology tunasema the first tomorrow in the Bible. Mtu yeyote ambaye anazungumzia kesho, na ukitaka kujua namna ambavyo kesho imeathiri Afrika, hata mataifa ya nje yanasema waziwazi, no hurry in Africa. Afrika ukienda ofisini atakwambia uje na picha na hii fomu ukajaze, alafu ukifika anakwambia okay, kesho itabidi urudi tena uende ukagonge kwa serikali za mitaa muhuri. Ukigonga anakwambia okay, ilikuwa pia uipitishe kwa mwenyekiti wa kitongoji, wewe umeenda moja kwa moja, okay, kesho tena utakuja. Yani Afrika ukienda kuambiwa kesho, yani kesho uje kesho, ofisi hii itakushughulikia uje kesho, kesho. Mpaka wawekezaji wanapata shida kwa sababu ya kesho, tomorrow. Hata unaenda benki unataka kufungua akaunti, anakwambia utabidi uje na barua. Ukirudi anakwambia barua sawa, lakini na kitambulisho unacho? Unamwambia ndio, kitambulisho ninacho. Hii barua inatakiwa pia ipitie ama kwa mchungaji ama ipitie. Kwa hiyo utakuja nayo kesho. Na utaenda kesho tena, alafu akifika anakuambia okay, sasa kuna mahali ambako haukujaza vizuri, ilikuwa pia upate pia na muhuri wa advocate kwenye kuthibitisha baadhi ya vitu ulivyoleta hapa. Kwa hiyo kesho tena uje tena kesho. This is Africa and no hurry in Africa because the source of tomorrow, neno la kesho lilianzia Afrika na lilianzia kwa Farao, Afrika Kaskazini, Egypt. Na Farao aliposema kesho tena, asafu ilikuwa ni very emergency, very temporary. Ilikuwa ni lazima aombewe kwa sababu alikuwa kwenye matatizo. Lakini inavyoonekana experience ulionayo ya Kiafrika ni kufikiri kwamba bora nibaki na matatizo yangu tena kesho. One more night with my poverty, one more night with my tears, one more night with my sorrow, one more night, one more night, one more night. Why one more night? Oh my God, lazima uwe mtu wa leo. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi nilizungumza na hii ndiyo laana ya ulegevu. This is laxi curse, LC. This is laxi curse. Laana ya ulegevu. Laana ya ulegevu. Na nilizungumza pia asubuhi mambo mengi ambayo siwezi kuyarudia saizi kwa sababu nataka kusonga mbele kidogo. Na Biblia inasema katika kitabu cha Methali ule mlango wa 42 mstari wa 29 ya kwamba je, umemuona mtu aliye na bidii katika kazi zake? Huyo usimtafute maeneo ya kawaida, mtafute kwa kuwa atasimama mbele ya watu wasio, kwa kuwa hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasiokuwa na cheo. Na asubuhi nilisema ya kwamba kila mara na kila mtu aliyeko duniani ni mshindi. Kabla hujazaliwa ulishinda watu wengi biologically, kibiolojia. Lakini kile kinachotokea ni laana ya ulegevu. Na wapo watu ambao kiukweli wana laana ya ulegevu, na wengine wamezaliwa kwenye hali ya ulegevu. Kwa mfano, umekulia kwenye nyumba ya kijijini kama ya kwangu pengine, lakini pia hata hapa mjini wapo watu ambao ni walegevu tu, wamerundika nguo zimerundikana mpaka zinanuka uvundo. Sasa wanasema watafua kesho. Vijana walio wengi hapa, kama huyo kijana anayekunywa maji hapo, nikienda chumbani kwa huyu bwana Fredi takuta soksi alizorundika za wiki tatu, kila siku anasema atafua kesho, atafua kesho, atafua kesho. This is life. Yani haya ndio maisha ya kawaida. Au nabisha dogo? Shuka zako je? Kesho. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema ni tabia wakati mwingine ambayo unakuwa nayo. Yaani kwa mfano kama mimi na wengine tuliokulia vijijini, unafagia, yani kama ulimuona mama yako anafagia nyumba, anaamka asubuhi kabisa, kwa kweli ana upako wa kufagia.
Anafagia nyumba, anafagia, anafagia, alafu anaenda anayaweka matakataka yote kwenye kona ya nyumba karibu na mlango wa kutokea nje. Anaweka hapo ya matakataka, kesho atakuja kuyaondoa. That is Africa. Hiyo ndio Africa. Kwa hiyo kama ulilelewa kwenye mazingira kama hayo ya kufagia matakataka na kuyaweka pale, na ukasema nitakuja kumalizia kesho. Ya, nitakuja kumalizia kesho. Kuna wengine hapa, na mimi nitamaliza ibada mapema, muende haraka nyumbani kwenu kwa sababu mmeloweka nguo. Leo ni siku ya ngapi sijui. Can you imagine? Mmeloweka leo ni siku ya ngapi? Haujazifua, lakini nitakuruhusu mapema uende. Kesho yenyewe ndio leo sasa. Hebu punga mkono pamoja na mimi. I know what is blocking your growth. Laxicus, laana ya ulegevu. Yale mambo ambayo unapaswa kuyafanya hauyafanyi kwa wakati. Kiwanja nitakwenda kulipia kesho, nitaenda kulipia tu, nasubiri salary ijayo. Na vijana siku hizo nasema kuna mchongo nasubiria. Yaani hawezi kufanya kitu on the right time. Hiyo ndio inayo block. Na katika dhambi ya kuungama katika Kwaresma hii, miongoni mwa maungamo ni mambo ya kuahirisha. Hiyo laana ya ulegevu, laxicus, laana ya ulegevu ambayo kila mara hauendi kwa wakati kufanya vitu vile ambavyo vinahitajika. Na Mungu akupe neema ya kujua namna ya kutoka hapo. Lakini sasa ninataka kuzungumza kidogo juu ya kinyume cha ulegevu ni bidii. Na ninasema hata asubuhi nilisema tena ya kwamba ni kama unabadilisha chip. Unaweza ukawa unaishi kwenye mrengo wa ulegevu, lazima uhamue kubadilisha chip, kwa sababu kiukweli kabisa unapobaki kwenye tabia ya ulegevu, you will never move. Hauwezi kumove hata siku moja. Tukikutafuta utakuta kwenye umaskini na umebeba laana. Hauwezi kugrow up. Na kila kitu kinahitaji bidii. Hakuna kitu ambacho hakihitaji bidii. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Na kila kitu, anasema hata kanisa la Mungu, wakati Petro alipofungwa gerezani, waliomba kwa bidii, ndio Petro akatoka. Bidii ni zaidi ya kawaida, na bidii ndiyo ambayo inahitajika katika maisha ya kawaida. Na asubuhi nilisema, na hapa nataka nikukumbushe tena ya kwamba bidii, mtu alianzia kwenye bidii. Hii inayokusababisha unalegea legea na kupiga miayo ni laana, ndicho kinacho block growth yako. Lakini mtu yoyote aliyezaliwa, biolojia ya kisayansi na sayansi inathibitisha ya kwamba ni mtu mwenye bidii, kwa sababu drop moja ya mbegu ya kiume manesi na madaktari wanathibitisha ina zaidi ya watu au ina mbegu zaidi ya milioni 3. Na mbegu zinapotoka zinakimbilia kwenye yai la mama lililoko tayari. Zile mbegu zinaenda kwa kasi ya mashindano ya milioni 3 plus. Wataalamu wanafahamu, ninyi mliosoma biology na science. Lakini ile inayoshinda ndicho kinachokuwa conceived, ndicho ambacho mimba inatungwa na ukazaliwa wewe. Kwa hiyo hapa duniani hakuna failure kisayansi na kibiblia, hakuna failure. Lakini laana ya ulegevu ndiyo inayosababisha watu wanakuwa na tofauti ya maisha, na kunakuwa na tofauti ya maisha. Ulegevu wakati wa kusoma shule, hauna huo mpango, unaamka kwa kuamka. Siku nyingine unabeba begi, unatandikwa bakora. Siku nyingine mtoto mmoja kijijini kwetu akabeba begi akamwambia mamako, ni zamu yako na wewe kwenda shule, nenda shule na wewe. Ya, nimechoka. I'm tired. Every day is school. Mbeya na baridi yote hii, Kilimanjaro, Arusha na baridi yote, nenda na wewe pia kama unataka sana kusoma. Anamkabidhi begi mama yake. Ulegevu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye, everybody, kila mtu aliyezaliwa duniani ni winner, ni winner. Na bidii ile iliyosababisha ukashinda watu milioni 3 ndio ambayo ninaizungumzia hapa leo.
What is blocking your growth? Ulegevu, ulegevu, ulegevu wa kufikiri, ulegevu wa kuamua, ulegevu wa kufanya mambo, ulegevu katika maisha ya mwanadamu, ulegevu. Na acha nikuambie waziwazi ya kwamba asishindane na wewe mtu. Unajua kuna watu wana mashindano na wanahangaika kushindana na wewe. Mimi ninakuomba tu, yeyote anayeshindana na wewe kiroho, kihuduma, kipawa, kikarama, kisiasa, kiuongozi, kifedha, kiuchumi, mashindano, anayeshindana na wewe, nisaidie kumtumia tu message, mwambie kabla sijazaliwa nilishashinda watu milioni 3, wewe hutanishinda hata uende wapi. Ungenisaidia kumpigia Bwana washindi. Oh my God. Hebu nione washindi jioni ya leo ambao wanaweza wakampigia. Kuna wale walegevu ambao hata kupiga makofi hapa pia hawawezi kupiga. Na utajua tu. Yaani ninafundisha somo la ulegevu, piga makofi. Hata haelewi makofi yanapigiwa wapi. Mungu, una viumbe vingi, nimeona kimoja wapo leo jioni. Hebu nione washindi wanaoweza kuinua mikono yao, halafu wanaoweza kumpigia Jehova. Hallelujah. Ulegevu, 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 ulegevu. Switch ya umeme imeharibika, nitabadilisha kesho. Tamuita fundi kesho. Mpaka ikurushe chini ndio utajua kwamba yaani mpaka upigwe defrao kesho. Ulizoea tangu kuzaliwa. Unafagia matakataka nyumba nzima, unaenda kuyarundika pembeni. Hukumbuki kuyapeleka jalalani. Hukumbuki kumaliza jambo kwa wakati. Huwezi kuanza jambo ukalimaliza kwa wakati. Sasa bidii ni asili ya mwanadamu. Narudia tena kusema the law of nature, yani mwanzo wa maisha ya mwanadamu, namna mtu alivyozaliwa. Sayansi, wala sio tu Biblia peke yake, sayansi inathibitisha bidii. Yaani wapigao mbio watu wenye bidii. Na ukitaka kukua mtu mwenye bidii lazima uhamue. Lazima, na kwa Kwaresma hii lazima uhamue. Kutoka ndani ya moyo wako uhamue kwamba ninaachana na tabia ya ulegevu. Na kinachotofautisha kati ya mwanadamu na mwanadamu wa kawaida, kama Samsoni alivyosema, mkininyoa nywele nitakuwa mtu wa kawaida, ni bidii. Yaani bidii ndiyo inayosababisha na inayotofautisha maisha ya mtu na kwa njia ya namna nyingine kwa namna ya kawaida. Sema amina. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu usiyekuwa wa kawaida, mfanyabiashara ambaye si wa kawaida, mhubiri ambaye si wa kawaida, mwimbaji ambaye si wa kawaida, mwalimu ambaye si wa kawaida, muombaji ambaye si wa kawaida, mwanaume ambaye si wa kawaida, mwanamke ambaye si wa kawaida, hamua kuhamia kwenye chip ya bidii. Hamua tu, na ni uamuzi, na unaweza kwa sababu ni asili yako. Ulishawahi kuwa na bidii kabla hujazaliwa. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kushindwa kuwa na bidii. You have to make a decision. Lazima uamue na uvunje laana ya ulegevu kwenye maisha ya kwako. Hii ni laana ya ulegevu. Kesho, the first tomorrow in the Bible from Africa. Kesho, kila kitu unaona kesho, nitafanya kesho, nitafanya mwakani. Wengine walisema watafanya mwaka huu, huu ni mwezi wa 3, hawajafanya chochote. Upone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii ni Kwaresma. Liondoeni jiwe. Take away the stone. Now the biggest stone you have in your life, the lack of curse. Hiyo lack curse. LC, lack curse. Hiyo laana ya ulegevu. Lack curse. Laana ya ulegevu. Na ni jiwe la ambalo limeshikilia watu. Kuna watu wanaachika kwenye ndoa kwa sababu ya ulegevu. Nitatandika kitanda, nitatandika baadaye, ngoja nimalize kutuma message. Ngoja nimalize mpaka mume wako anarudi kazini na kukuta bado hujatandika kitanda. Anasema nimeoa jini au binadamu. Baadaye, baadaye, baadaye. Laana Ya ulegevu. Laana ya ulegevu. Wapo wanaume ambao ni walegevu, wapo wanawake ambao ni walegevu katika kila kitu. Ulegevu na ni laana. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Naomba utafakari, ujiangalie, wewe upo wapi? Upo kwenye grupu ya ulegevu? Unafanya vitu kwa wakati na kwa mkono ulio hodari? Ukitaka kujua, tembelea miradi ya matajiri. Mtu yote ambaye unamuona ni mjasiriamali, tembelea project yake, utajifunza kitu cha ajabu. Utakuta bidii. Yaani hakuna mtu yoyote anayeweza kufanikiwa bila bidii. Kama unataka kukua hata kisiasa, lazima uwe na bidii. Kama ni mhubiri, bidii. Kama ni mchungaji, bidii. Kama ni muombaji, bidii. Lazima. Mimi bahati nzuri nimeenda na ninaitwaga kwenda kufungua majumba ya watu, ninaenda kwenda kwenye project ya makubwa, viwanda, miradi, mashamba ya ufugaji. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kuwekeza ana bidii. Na ukifika unaona hata bidii, yani kile kitu ambacho amekifanya unakiona hata kwa bidii kabisa. Unaona hapa kuna bidii ambayo imeonekana, yani kuna bidii. Hata waimbaji ambao wanaimba na wakaleta impact hapa Afrika kama kina Rebecca Malope na wengine walioimba, ni bidii. Hata ukisikiliza nyimbo zao unaona namna walivyo na bidii na wanavyojituma. Hapa hawanaenda huku, hawanaenda huku, mara wamesahau chorus. Mandede. Bidii. Unaona nyumba imejengwa, unaenda mahali unakuta nyumba imejengwa. Kwa kweli ukiangalia hiyo nyumba unaona bidii. Na kuna nyingine za walegevu, taili imepanda imempandia mwenzie, nyingine hivyo. Unaenda mahali unakaribisha chakula, unaona kabisa huu mchuzi huyu mtu aliyepika alipika kwa mkono wa bidii. Lakini kuna michuzi mingine samaki kabisa zile zile. Samaki wanaulizana kwenye chungu, haya mwenzangu, hapa ulifikaje? Bidii. Kwani wewe unafikiri kwa sababu kwa nini mume wako anakula kwa mama ntilie kila siku na hali kwenu mpaka ana group kwa mama ntilie, leo kuna supu ya samaki na chapati? Kwani unashindwa kutengeneza kwenu? Bidii hizo za kwako. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu nisaidie kumchapia Yesu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Kila kitu kina bidii, na bidii ni zaidi ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana kama akiomba kwa bidii. Anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe juu ya uso wa nchi, na haikunyesha. Lakini alipoomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha juu ya uso wa nchi. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa kama akiomba kwa bidii. Kufanya kazi kwa mwenye haki kwa faa kama akifanya kazi kwa bidii. Kuhubiri kwa faa kama ukihubiri kwa bidii. Yaani sio tu kwamba unaamka unataka kujisikia huenda ikawa. No, no, no. Nimeamka saa 9 alfajiri. Nikaja hapa kuendesha ibada ya Morning Glory. Nikahubiri. Saa 10 niko hapa. Nimeingia kwenye maombi, nimemaliza, nimekuja kufundisha. Na lazima nafundisha dunia, na lazima dunia ielewe. Na nafundisha watu wenye akili kama wewe. Sasa tafundisha kizembe kizembe hapa. Wapo watu wafanyakazi wa serikali, wapo watu wenye uelewa, yupo mtu msomi mwenye PhD 3, Dr. Hans Macha. Alafu utakuja hapa ufundishe fundishe. Na nilifundisha asubuhi akanielewa, na jioni ameamua kuja live hapa. Si huyo hapo? Pigieni makofi yanayoeleweka. Haleluya.
Sasa huwezi kufundisha watu wasomi wenye PhD kibao alafu unakuja kupiga piga miaya hapa. Lazima bidii. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Bidii. Na nikamaliza ibada ya masifu ya asubuhi, nikafanya huduma chache za kichungaji, nikaenda kuzika mchungaji mwenzetu, mchungaji Mwakabonga ambaye ni mchungaji mstaafu kule Kibwegere. Tulikuwa na baba askofu na wachungaji wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nikatoka kuzika saa 9, saa 10 ndio nafika hapa. Kwa hiyo hapa natembea na suti, natembea na nguo kwenye begi hivi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Na nafika hapa namaliza, natakiwa kufundisha jioni. Yaani haiwezi kutokea tu kwamba unajiuliza, unajinyosha, unaumwa, una kizunguzungu, unaumwa na mgongo, ulegevu, upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Lazima uelewe, lazima, lazima, lazima uelewe ya kwamba pia dunia inahitaji watu walio na bidii, na dunia ipo kwa ajili ya bidii, na mtu chanzo chake ni bidii. Yaani hilo lazima ulielewe. Sasa Biblia inasema hivi, Eliya alikuwa ni mtu mmoja au mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini alipokuwa anapaswa kutoa unabii wa habari ya mvua kunyesha, alitoa unabii akamwambia Ahabu, nenda uende nyumbani haraka, kwa sababu ninasikia sauti ya mvua tele. Ukumbuke nchi ilikuwa ina ukame wa miaka 3.5, na hiyo ilikuwa ni promise. Eliya anampromise president wa nchi ya kwamba sasa baada ya moto kushuka kutoka mbinguni na baada ya kuvunja madhabahu za Baali na kuwaua manabii, waganga wa kienyeji, makalumanzira waliokuwa pale 850, sasa ninaisikia sauti ya mvua tele. Anamwambia Ahabu, inuka ule unywe, maana ninaisikia sauti ya mvua tele. Akaenda mlima Karmeli, akaenda akapiga magoti, akaomba juu ya ule mlima, akaomba juu ya ule mlima. Anamwambia Mungu, unithibitishe kwa sababu nimesema ya kwamba utanyesha mvua juu ya uso wa nchi. Akapiga magoti akaomba, akamaliza, akamtuma mtumishi wake, na huyu ni Elisha. Akamtuma mtumishi wake aliyekuwa anamtumikia, ni kama mwinjilisi alivyo hapa Msumeno. Haya, nenda kaangalie upande wa mashariki na upande wa bahari, uone kama mvua inanyesha au la. Msumeno ameenda ameangalia, akasema hamna kitu. Yaani unajua hilo neno hamna kitu, sijui kama unalisikia sawa sawa. Yaani hamna kitu, nothing done, ni maneno ya kukatisha tamaa vibaya mno. Lakini yule mtumishi wa Mungu Eliya alikuwa na bidii, alijua ya kwamba hajawahi kushindwa na haitatokea kushindwa kwenye maisha ya kwake. Akamwambia yule mtumishi wake Elisha, akamwambia dogo, nenda mara 7, nenda 7 times, nenda urudi mara 7. Akaenda mara ya pili, akarudi akamwambia hamna kitu. Ambia nenda tena. Akaenda akarudi akamwambia hamna kitu. Akaenda akarudi akamwambia mara 7, 7 times, akiwa haoni kitu, lakini hakuacha kwenda, yani hakukata. Hiyo ndiyo bidii tunayoizungumzia hapa. Kuna watu ambao unaombaomba siku mbili unaacha, unaanza hiki hapa unaacha, unaanza kingine unaacha. What is blocking your growth? Ni kwa sababu hauna consistency ya kuamua kunyooka na jambo litokee. Mambo hayatokei kirahisi tu kwamba umeamua, umekuwa na ndoto, umekuwa na vision. Kuna wakati nilikuwa nina program fulani ya kutengeneza forest, na mimi napenda miti always, na nikaotesha miti. Nakumbuka nilinunua miti ya fedha nyingi sana, karibu miti ya milioni 3 kwenye mashamba ya miti, na nikaotesha. Kesho yake tu nimeenda usiku mmoja, wamepanda mchwa, sijui alitokea kuzimu ya Zanzibari au kuzimu gani, wametafuna ile miti yote.
Nilifika chini kwanza nikaketi nikamwambia Mungu, nilifikiri sawa sawa au hii ni kisirani ya namna gani? Nikajiuliza, what is this? Miti yote niliotesha kwa gharama imeliwa na mchwa kwa usiku mmoja. Nikarudi nyumbani nimekata tamaa. Nikajiuliza, nitaenda kuotesha tena mti kweli? Nikakaa usiku ule nikafanya maombi, Mungu akaniambia nenda tena. Nikaamka asubuhi, kwanza nikapita kwenye maduka ya dawa ya mchwa, nikaenda kupiga kwanza dawa ya mchwa, nikamaliza, nikaanza kuotesha tena kwa mara nyingine. Siku moja nitakuja kukuonyesha hiyo miti. Nataka nikwambie ile miti baadaye iliota. Najiuliza kama ningeishia pale pale hiyo miti isingeota. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unakata tamaa haraka katika mambo ambayo unayafanya. Unaombea ombea jambo halitokei, umeacha. Eliya na upako wa kushusha moto kutoka mbinguni aliomba mara 7, anasema no, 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 no. Muujiza wangu upo, nenda tena mpaka mara 7. Muujiza wangu upo, lazima kieleweke. Muujiza wangu upo. Na mimi nasema muujiza wako upo, nenda tena mara 7. Pigie Jehova makofi mengi, haleluya. Nenda tena mpaka kieleweke. Kama ni kujaribu, jaribu tena. Kama ni biashara, fanya tena. Kama ni appointment ya mtu ambaye amekudisappoint, nenda tena. Lazima uonyeshe bidii katika jambo fulani. Mimi nakumbuka mwaka wa 96 nikiwa a very young boy, nilikuwa kijana mdogo mdogo tu, na nilikuwa bachelor, kijana mdogo, a very young boy, lakini nilikuwa nafanya biashara, na mimi ni mtu wa bidii kiasi fulani tangu nikiwa mtoto, bidii, na nimejifunza bidii na impact yake, na naweza kutoa ushuhuda wa bidii. Kwa hiyo nikataka kununua kiwanja hapa Dar es Salaam. Kiwanja changu cha kwanza hapa Dar es Salaam mwaka wa 96. Nilikuwa nafanya biashara ya nguo. Fanya biashara ya nguo kati ya Dar es Salaam na Zanzibar, fanya biashara kati ya Dar es Salaam na Bangladesh, na tulikuwa na maduka kadhaa huko Arusha na hapa Dar es Salaam, sijui mtaa wa Raha. Na sikuwahi kusema, lakini acha niseme tu, Dr. Macha, pale uliponunua ukajenga mgorofa pale Kariakoo, mtaa wa Raha, pale ndio palikuwa duka langu. Nilifika siku ile nikasema, hivi Macha anaelewa kweli hapa ndio duka langu la kwanza mimi nimefanyia biashara? Na nataka nikuambie ile jengo litakubariki, manake mimi ile pale ni madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye. Nilianziaga biashara pale mtaa wa Raha. Nitakwambia mpaka na mtu aliyekuuzia ndiye alikuwa mwenye nyumba wangu. Macha, usinione nimetoka mbali. Usinichukulie poa mzee. Dr. Macha, usinichukulie poa. Sasa mwaka wa 96 nikataka kununua kiwanja hapa Dar es Salaam. Na nikaenda huko kutafuta kiwanja maeneo ya Tegeta. Nikapata shamba lenye karibu ekari 3 hivi. Nikasema, nikalipenda lile shamba. Sasa tulikuwa tunanunua na dada mmoja anaitwa Edina Mushi, tugawane hilo shamba. Maana yake mimi nilikuwa nataka kupata kiwanja cha kujenga. Na lile shamba lilikuwa linauzwa milioni 3 nafikiri that time. Na kwa hiyo ilikuwa toe milioni 1.5, milioni 1.5 mimi na Edina tugawane hilo shamba. Alafu kuna kipande kingine ambacho sisi tulikuwa hatukitaki, lakini huyo bwana alikuwa anauza vyote. Kwa hiyo tukaenda kumuona, tukakubaliana. Siku ya kwanza hatukumkuta huyo mzee, tukakuta watoto wake, lakini na dalali akaenda akatuzungusha shambani. Sasa kesho yake ndio tunakwenda kumuona yule babu mwenye shamba. Ni Mzaramo anaitwa. Ni Mzaramo kabila lake, I'm sorry. Tunaenda kumuona usiku ule ule Edina akapokea email ya kwenda kusoma Uingereza. Akanipigia simu asubuhi, akaniambia shamba tena basi. Mimi nimepokea email, nilikuwa natafuta kwenda kusoma Uingereza, kwa hiyo hela ya kununua kiwanja naenda kulipa ada huko chuo nilichokipata Uingereza. Nikaondoka, nikajisikia vibaya mno. Kwa hiyo nikaenda kumuona huyo babu. Babu akanikaribisha vizuri tu, ni mtu mzima, nilikuwa a very young boy. Chembamba, yani hivi nimenenepa sasa, unaonaje huko zamani nilikuwa na hali gani?
Kwa hiyo nikafika pale, yule bwana akaniambia, umetumwa na baba yako au wewe ndio unatafuta shamba? Nikamwambia mie. Unatafuta shamba kabila gani? Nikamwambia Mchaga. Umeliona? Ndio. Nikamwambia mimi shamba langu sikati nusu, nauza lote. Nikamwambia mimi nakuomba unisaidie kipande cha shilingi 700,000. Unikatie hapo kipande cha shilingi 700,000. Akaniambia nimekwambia sikati kipande, napauza pote, ninahitaji fedha niongeze mtaji wangu, nina makesi na watoto wangu wana kesi, kwa hiyo siwezi kupauza hicho kipande unachokitaka. Kwa hiyo ondoka, kama una hela ondoka. Nikakaa pale nikamtazama usoni, nikamwambia mzee, tafadhali ninakuomba unipe hicho kipande cha 700,000. Hata kama ni hatua 20 kwa 20, hela nilionayo mimi 700,000. Akaniambia ondoka, potea. Nikaondoka, nikapitia kule shamba. Bidii katika jina la Yesu, mahali hapa patakuwa pangu. Piga Yeriko katika jina la Yesu. Umesema mahali nitakapokanyaga patakuwa pangu, na mimi napakanyaga kwa jina. Zunguka lile shamba mpaka nikakosokoswa na kumezwa na chatu porini. Nikaondoka. Kesho yake nikarudi. Hodi kwa yule babu tena. Biblia inasema nenda 7 times. Nenda mara 7. Akaniambia umerudi, unataka nini? Kaambia mzee, shikamo. Kaambia sitaki shikamo yako. Shikamo, unajua Wazaramo kwa Kiswahili, shikamo ya kazi gani? Shikamo, shikamo mwenyewe. Unataka shikamo. Shikamo ya nini? Mimi nataka hela, nataka shikamo. Kaambia mzee, nimerudi tena. Akaniuliza umepata hela nyingine au umepata mtu mwingine wa kushare naye? Kaambia mzee, nimerudi, tafadhali na kuomba chonde chonde nione kama mtoto wako. Mzee anauzaga genge, alibeba nazi moja kwenye, kwanza alichukua chungwa nikakwepa, akachukua nazi nikakwepa, akaniambia potea we mtoto, we kisirani nini? Lakini lile eneo nalitaka. Akanikimbiza pale, alafu ni dukani, yani ni gengeni, watu wako watu unajua unaweza usirudi, unajua. Nikaondoka, nikapita kule shambani. We Mungu si mwanadamu hata useme uongo, sio mtu hata ujute. Ikiwa umesema mahali utakapokanyaga pata napakanyaga kwa jina la Yesu. Piga Yeriko. Nikamaliza, nilikuwa nakaa Kimara Korogwe, nikarudi Kimara. Nikafika nyumbani usiku, nikaamka usiku nikaomba. Mara ya tatu tena nikaenda kesho yake mfululizo. Yaani hakuna cha kusema nairisha wala kesho yake tena nikaenda. Hodi. Akaniambia we kibwengo jini. Au mwizi we mtoto. Mke wake akamuuliza, mbona kila siku hii mara ya tatu unamgombeza huyo kijana? Anambia anataka shamba, anataka shamba la 700,000, mimi nauza shamba, mimi nauza madafu yale, yale madafu yale. Ondoka. Wakanishambulia shambulia na watoto hao, nikaondoka. Huku nyuma kuna meneja mmoja wa TANESCO ambaye amesema atanunua hilo shamba na atampa huyo baba milioni 7. Lakini analipa kwanza milioni 3, alafu anaenda, alikuwa na scholarship anaenda Marekani, ndani ya mwaka atakuwa ameclear hiyo hela. Kwa hiyo akawa ameshamapproach yule mzee. Na siku akanambia nimepewa milioni 7, wewe unakuja hapa na 700,000 kama za uganga, nenda kanunue mayai visa ukapasulie njia panda. Basi nikaondoka, nikapita tena kule shambani, nikakaa usiku ule naomba. Kesho yake tena nilikwenda mara 4, mimi sikwenda mara 7, nilikwenda mara ya 4. Mara ya 4 nikaenda. Na usiku ule nikamwambia Mungu, naomba useme na hao watu, nimelipenda hilo shamba, ni la kwangu. Unajua wapendwa, hapa duniani tuna uwezo mkubwa. Bidii ina muujiza. Na kuhakikishia, asili ya mtu tulizaliwa katika nguvu ya bidii. Ukitia bidii utashangaa kwenye maisha ya kwako. Hauwezi kubaki kama ulivyo hata kidogo. Hata kidogo. Hata ukiona watu wanaoenda kuchezea mpira nje, akina Messi sijui, akina Ronaldo sijui, na wachezaji wa hapa Tanzania wanaocheza soka za nje za kulipwa, Bidii. Nikafika mara ya 4, ilikuwa ni jioni tena siku hiyo. Mara zote nilikuwa nakwenda asubuhi, mara hii nikaenda jioni. Nikafika, shikamo, akaitika marahaba, nikasema moja. Kaitika leo huyu babu mkorofi. Akanambia karibu mwanangu. Aya, Umerudi tena? Nikasema huyu alinikaribisha hivi. Hii karibu ya shari ya heri. Unajua kuna vitu vingine unajiuliza, hivi heri shari? Nikamwambia karibu keti. Nikamwambia hapana mzee, naweza kusimama. Maana nikikaa naangalia ana nini. Asije akanizuru. Akaniambia keti tu. Nikamwambia hapana, nikupe soda. Nikasema huyu mpaka ananipa soda. Nikamwambia hapana mzee. Akaniambia samahani, umerudi tena kwa sababu ya shamba? Nikamwambia ndio. Akaniambia kesho asubuhi uje. Uniache usiku huu nikakae kikao, na nina wanawake watatu. Kwa hiyo nitakaa na wake zangu watatu na watoto wangu nizungumze nao. Kesho saa 4 uje. Umesikia bwana mdogo? Uje kesho. Nimechoka, hata mimi mwenyewe nimechoka. Asubuhi saa 4, yani haijafika hapa, nimerudi. Yule babu ananiambia ni kweli kuna manager wa TANESCO. Mimi niko karibu na kiwanda cha IPTL. Hicho pana step hapo transformer za kwenda Zanzibar. Na huyo mtu alikuwa ni manager, huyo alikuwa miongoni mwa watu wanaoangalia hizo step up transformer za Zanzibar. Kaniambia nimepata ofa ya milioni 7 hicho kiwanja au hilo shamba. Lakini nimekaa kikao usiku jana na familia. Tumepiga kura. Wakaniambia huyo mtu ambaye ninamkubalia kwamba baada ya mwaka mmoja atakuja kuchukua shamba, nimeambiwa atanitapeli shamba na hata pesa sitapata, na atakwenda kubadilisha hati, na mpaka sasa nina wasiwasi atakuwa ameanza kushughulikia hati na anaweza kanidhulumu hilo shamba. Unajua hawa wasomi bwana na matajiri tajiri, sio kitu cha kuwaamini sana kama watu wa saizi yako. Kwa hiyo familia nzima akasema tumpe maskini mwenzetu. Mimi nilikuwa nimewasha nikasema Mungu aletee moto na hofu iwe juu yao. Sasa nikasikiliza kwa makini alivyokuwa anazungumza ili aniambie sasa ofa yake anataka bei gani. Akaniambia bwana mdogo, unaweza ukaongeza kwenye 700,000 bei gani kidogo? Nikamwambia mzee, yani hiyo sina hata kitu cha kuongeza, sina uwezo wa kuongeza. Akaniambia sawa. Akaniambia okay. Unaweza kulipa lini? Nikamwambia kesho. Saa hizi benki siwezi kwenda, lakini kesho nakuja na mashahidi twende tukaandikisha. Akaniambia kesho saa 3 asubuhi huo umefika pale. Nikaenda serikali za mitaa haraka haraka, nikaenda benki, nikachukua fedha, nikaja upesi, tukafika, nikakuta yule babu. Sasa mimi nikawa nasubiria apime hatua. Aliniangalia akapanguza macho yake akapanguza machozi. Akanambia mwanangu ambaye ni mkubwa kuliko wewe ndiye amenisababisha nauza shamba kwa sababu ya kesi alizonazo za ukorofi na nina makesi mahakamani kwa ajili yake. Lakini wewe mtoto mdogo unatafuta ardhi dogo, nakupa shamba lote. Basi mimi nitakuwa baba yako. Yule mzee akanipa lile shamba lote. Siamini, akaniandikishia, tukaandikishana, tukagonga mihuri. Wakati tunatoka tunasindikizana, afisa wa TANESCO naye amepaki gari, na yeye amekuja kuangalia maelewano ya malipo. Yule bwana ni Muislamu, akamwambia kwa imani yangu nishauza, nimeuza, na sikuuza, nimempa huyu kijana hapa. Nimekasirika, nimeshachafukwa, nimezaa watoto wananisumbua, kumbe kuna watoto wana akili duniani, achukue shamba. Hivyo karibu nyumbani kwangu. Nikapata lile shamba. Unaonaje kama nilipokwepa nazi ningeondoka na nazi? Unaonaje kama nilipofukuzwa ningeondoka? Na watu wengi walioko hapa wana testimony nyingi ambazo kiukweli hakuna kitu kinatokea kwenye maisha ya mtu bila kuongeza bidii. Leo ni nyumbani kwangu, ndio naondoka hapa naenda nyumbani, ndio nyumbani kwangu ndiko niliko mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Lakini nataka nikwambie nini? Bidii. Sasa kama hauna bidii kwenye maisha ya kwako kama Elia, haiwezekani kitu kikatokea ndani yako. Nenda tena mara 7, sema amina.
Usikate tamaa katika mambo ambayo umekusudia kuyafanya. Nenda tena mara saba. Biblia inasema hivi, ndipo Eliya alipoona kijana wake akamwambia, ninaona wingu ninaona wingu kama kiganja cha mtu. Eliya akamwambia, hiyo ni dalili ya mvua nyingi mno. Mwambie Ahabu aondoke upesi, akimbie kwenda mjini, asije akazuiliwa na mvua njiani. Eliya anaona mvua ambayo italoanisha na kuleta mafuriko kwenye wingu kama kiganja cha mkono. Ndio pale niliposema unapaswa kufikiri kwa upana, lakini uanze kidogo. You have to think big, but you have to start small. Are we together? Think big, start small. Kuna kitu ambacho kinaweza kikaanza kama kiganja cha mkono, lakini nataka nikwambie kitaenea dunia nzima. Maana ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali iliyo ndogo sana kuliko mbegu zote, lakini ikiota inakuwa mti mkubwa, hata nyuni wa angani wanakaa juu yako. Piga vigelegele na makofi ya shangwe. Haleluya! Bidii. Ndipo Biblia inasema Eliya akiwa pale kwenye mlima wa Karmeli akamwambia mfalme Ahabu, sogea, nenda Karmeli, nenda Yezreeli. Yezreeli ni mji mkuu wakati ule, ambako ndio makao makuu ya nchi. Akamwambia, ondoka utangulie kwenda Yezreeli, mimi nitakuja baadaye. Biblia inasema mfalme na msafara wa presidenti ikulu wakawasha magari, wanakimbia over speed. Biblia inasema mwenye bidii ata overtake magari ya chuma. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ni maombi yangu kuchange mindset yako leo. I have to change your mindset today. Nataka nibadilishe mtazamo wa kwako na kuambia wenye bidii, hata kama tulibakia, tumebakia nyuma kimadarasa, tumebakia nyuma kwenye elimu, tumebakia nyuma kiupako, tumebakia nyuma kicheo, tia bidii, utaovertake waliotangulia na magari ya chuma. Oh my God. Na mimi ninatangaza neema ya upako na mwendo wa Eliya. Wako wapi watu wachache? Piga kelele, sema mwendo wa Eliya, sema tena mwendo wa Eliya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutakia mwendo wa Eliya. Biashara yako mwendo wa Eliya, njia zako mwendo wa Eliya, kazi ya mikono yako mwendo. Piga kelele, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ninatangaza mwendo wa Eliya. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema kuanzia leo mchungaji, ninapokea upako wa mwendo wa Eliya? Waliokuacha kijijini watakukuta katikati ya mji. Sema amina. Biblia inasema ndipo Ahabu akatangulia mbele kwa magari ya kifalme. Alipofika Yezreeli alikuta Eliya anamwambia, okay, how are you president? Karibu. Umefikaje? Bidii. Na mimi nataka nikuambie kuna waliofikiri wamekuacha watakukuta pale. Haya. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema ninaanza bidii? Ninataka nikuambie Eliya aliovertake magari ya kifalme. Wapo waliosoma, utawaovertake kwa jina la Yesu. Wapo walioanza biashara mapema, nenda kawa overtake. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa, wanasema ni mwendo wa Eliya? Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie mwendo wa Eliya. Nisaidie kumwambia tena mwendo wa Eliya. Piga vigelegele vya shangwe, watu watafikiri umeiba. Haujaiba, ni mwendo wa Eliya. Watu watafikiri Freemason, sio Freemason, mwendo wa Eliya. Hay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 a. Wako wapi washindi usiku huu wa leo? Wako wapi washindi? Tangu kuzaliwa wewe ni mshindi, na zaidi ya kushinda. Piga makofi Yesu asikie. Watu wa mwendo wa Eliya, piga kelele, piga vigelegele Yesu asikie. Piga tena makofi ya shangwe, sema mwendo wa Eliya. Hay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 a. Mwendo wa Eliya, hawatakuona. My God, my God, my God, my God, my God, my Lord, my God. Ni wako wapi watu wachache wanaosema today Ninapokea upako, anointing ya Eliya, mwendo wa Eliya, Elijah speed. Piga vigelegele tena. Hallelujah. Wapo waliotangulia mjini hapa na treni za mkaa, yale magari ya moshi. Lakini hata kama tumekuja na mwendo kasi na Noa, bado tutaovertake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Wako wapi washindi wanaosema haijalishi waliotangulia, ayayayaya, waliotangulia kujenga wakae kwenye nyumba zao, tunawajia kwa mwendo wa Eliya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Waliotangulia kutembelea magari, Kwaresma hii tunawajia kwa mwendo wa Eliya. Waliotangulia kuhubiri tunawajia kwa mwendo wa Eliya. Waliopanda kihuduma tunawajia kwa mwendo wa Eliya. Hivi kuna watu wenye mwendo wa Eliya hapa? Oh my God, my Lord. Ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Piga makofi mengi. Ninasema mwendo wa Eliya kwenye kazi ya mikono yako, nasema mwendo kwenye miradi yako, mwendo kwenye kazi za mikono yako, mwendo kwa watoto wako, mwendo. Hata kama wametangulia na magari ya chuma, hata kama wametangulia na spidi ya ikulu, Mungu atatutia upako wa Eliya, tuta overtake magari ya ikulu. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ninatangaza kwenye madhabahu hii, you are going to reach your destiny very fastest. You are going to reach your destiny. Kama una mahali unaenda, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, usiwaangalie waliokuacha, utawaovertake, utafika mbele kabla yao. That is the Elijah anointing. Huo ni upako wa Eliya. Elijah speed in the name of Jesus. Wako wapi wenye mwendo usiku huu wa leo wanaosema Jehova niongezee mwendo, acha kukua kwangu, economic growth, financial growth, spiritual growth, mwendo wa Eliya, acha nikaongezeke, acha nikaongezeke kwa jina la Yesu. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hapata kuwa na kuzaako mapoza katika maisha kwako. Hakuna kitu utakifanya mpaka kina expire. No, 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 no. Kama unajenga, tunaweka upako wa mwendo wa Eliya. Hiyo nyumba itaenda kuliko ya mtu anayefanya BOT, itaenda kuliko mtu oh my God, oh my God, oh my God. Hiyo nyumba haitasimama. Baada ya Kwaresma hii, ninakutakia mwendo wa Eliya. Biashara yako mwendo wa Eliya, kampuni yako mwendo wa Eliya, ndoto yako mwendo wa Eliya, mipango yako mwendo wa Eliya, njia zako mwendo wa Eliya. Hata kama watu walikuovertake, wewe utatangulia Israeli. Wako wapi wanaotangulia? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ni mwendo wa Eliya. Hapa mjini hatujaja siku nyingi wengine, lakini kilichoko ndani yetu ni mwendo wa Eliya. Hatuna siku nyingi, hatuna hata vitu vya kurithi, hatuna hata aliyetangulia hapa mjini. Wengine tumekuja kivyetu vyetu, lakini ni mwendo. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Wako wapi watu wanaosema tumekuja kivyetu vyetu, tunaenda kivyetu vyetu na tutashinda kivyetu vyetu, halafu angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Mwendo, mwendo Kwaresma hii, mwendo. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Mwendo wa Eliya. Hautaanza mambo yakaenda kinyonge. Hautaanzisha vitu unajenga mpaka na fundi anakufa hujamaliza nyumba. No, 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 no. No, no. Utaanza from the scratch, kutoka katika msingi, kutoka zero. Lakini wewe sio mtu wa kusimama njiani.
Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Piga kelele, sema sintasimama njiani. Nitafika Yezreeli. Nitamuovertake Ahabu. Na kwa taarifa yako, kila mtu aliyeko hapa, ninamalizia jioni ya leo, na nisiwezi, nitafanya makosa makubwa kama sitamalizia na upako huu. Kila mtu, Dr. Macha, hata wewe una Ahabu wako aliyetangulia na magari ya chuma. Lazima umuonyeshe ya kwamba yeye ana magari ya chuma ya ikulu, wewe una Mungu unaenda kwa miguu, lakini wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Oh my God, oh my God. Hata mhubiri wa jioni ya leo, nina Ahabu wangu aliyenitangulia. Oh my God. Ameenda na magari ya moto, ameenda na magari ya ikulu. Huyo Ahabu ameenda na magari. Ninamjia kwa mguu, lakini nitaovertake kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ya. God will surprise your Ahabu. Mungu atamshangaza Ahabu wako. Anapofika Yezreeli utamfungulia mlango. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Haya, hey. Kuna watu walitangulia hapa Bongo wakasema sisi tumetangulia. Hey. Kuna watu walitangulia kupata digrii wakasema sisi tumetangulia. Kuna waliotangulia kujenga anasema hii familia hii haina kitu. Kuna waliotangulia kuoa na kuolewa kwa maharusi ya maana na wanasema kule kwenu haitakaa itoke. Huyo ni Ahabu wako, mwende kwa miguu. Yesu, mwende kwa miguu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Piga kelele, sema haleluya. Wako wapi wanasema niko hapa kumshangaza Ahabu? Yeah. Are you serious? Hebu muulize jirani yako, are you serious? Are you serious? Are you serious? Yule shangazi yako aliyesema haitakaa itokee, yule mjomba wako aliyesema haitakaa itokee, yule aliyesema kule kazini ya kwamba hautakaa itokee, yule aliyesema haitakaa itokee, huyo Ahabu amekuacha na magari, nenda kwa miguu, piga kelele, sema haleluya. Yeah! Nasikia kuhubiri usiku huu wa leo. Nataka nikuambie, mwambie Ahabu wako, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Hautabakia pale pale. Kwa nini? Ukitoka kwenye mlima huu wa maombi wa Karmeli, una overspeed in the name of Jesus. Una overspeed in the name of Jesus. Halafu piga kelele Yesu asikie. Piga tena. Ninaachilia upako wa Eliya juu yako. Ninakutakia baraka za Eliya juu yako. Hakuna atakaye kuacha nyuma kwa jina la Yesu. You have to prove them wrong in the name of Jesus. Hata kama wao wana magari, don't worry. Hata kama wao wana madigrii na wewe ni memkwa, don't worry. Waende na umemkwa wako, lakini kitaeleweka. Piga vigelegele Yesu asikie. Unajua Ahabu alikuwa anaenda, na unajua magari ya ikulu spidi yake, alafu limvua limefunga hapo angani, alafu Ahabu akasema Eliya leo ataona cha mtema kuni. Najua hawa manabii hivi vitumishi vya Mungu ni maskini. Unajua alikuwa anataka kutuomba lift, anamwambia dereva wake. Unajua alikuwa anataka kutuomba lift, lakini kwanza ananuka kikwapa, ametokea porini, hajaoga, hana maji ya kuoga. Hawezi kupanda kwenye magari yangu bwana. Atakuja kivyake. Watu wapuuzi kama wale pale. Kwa nini bwana? Kama mvua inanyesha, mi bado tayari nitaendelea kuwa mfalme. Haina maana. Haiwezekani. Dereva akamwambia, kwa kweli, lakini sijui pana umbali, pana kipande kutoka Karmeli mpaka Israeli. Atafikaje? Surprisingly. How are you, Ahabu? Are you okay? Mmesafiri salama jamani? Karibuni. Kwa nini? Mwendo wa Eliya. Mwendo wa Eliya. Piga tena, sema mwendo wa Eliya. Piga kelele, sema mwendo wa Eliya. Wapo watu wanaokudiscuss hata jioni ya leo. Yuko wapi vile? Yuko Dar es Salaam. Yuko wapi? Si mkoa gani? Ana maisha gani? Amepinda balaa na corona tena imeongezeka. Wanakujadili.
Lakini nataka nikuambie, utawafungulia geti la mjini. Watakukuta mahali ambako hawakutazamia kukukuta. Wako wapi wanaosema amina? Na mimi ninamuombea kila mmoja mwenye Ahabu wake. Lazima uwe na Ahabu kwenye maisha ya kwako, anayepiga spidi kwa mwendo wa magari ya ikulu na magari ya chuma. Usiogope ewe kundi dogo, Bwana ameona vyema kukupa ule ufalme. Usiogope ewe kundi dogo, Bwana ameona vyema kukupa ule ufalme. Sema amina. Inua mkono wako. My time is over. Let me pray for you. Simama mahali ulipo, acha nikuombee jioni ya leo. Utapata nafasi ya kuomba sana siku ya Ijumaa, lakini pia wiki mbili kabla ya Pasaka tutakuwa na majuma mawili ya maungamo. Kwa wale ambao wanahitaji maungamo waendelee kujiandaa. Wapo ambao wako mkoani, wengine wako nchi za nje, ambao watasafiri kwa ajili ya maungamo wiki mbili za mwisho. Lakini maombi ya Ijumaa ninakukaribisha sana. Tutakuwa na maombi maalum Ijumaa. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na sasa e Mungu wa rehema, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, maana nimeziona nguvu zako katika ibada hii. Ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako. Ninavunja maroho ya ulegevu na laana ya ulegevu juu ya watoto wako. Kila kitu ambacho kimeharibiwa na mkono wa ulegevu, tunavunja hizo nira, tunavunja hivyo vifungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawabariki watoto wako jioni na usiku huu wa leo. Saa imefika wanapoondoka hapa kwenda majumbani. Ninaomba uwalinde njiani na uwatunze, e Bwana. Ninawaombea wote ambao ni wagonjwa, wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani, ndugu zetu waliosafiri kwenda nchi za mbali na wengine kwenda India na mahali mahali. Wengine wana magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya ngozi na mifupa na magonjwa ya maambukizi. Baba, ninavunja roho ya mauti juu yao. Baba, ninasimama kinyume na roho ya mateso. Ninaachilia damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi mwana wa Mungu, uishie na kumiliki na kutawala. Wabariki watoto wako saa hii, e Bwana. Damu ya Yesu ikapate kutufunika na uwarudishie watu wako afya. Asante kwa ajili ya mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Tunakataa kuahirisha mambo. Jehova, ninasimama kinyume na roho ya ulegevu na laana yake, ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiku huu ninaomba kwa ajili ya watoto wako, projekti za ujenzi, mipango ya ujenzi, kazi wanazozifanya Baba, ninaziweka wakfu na kuzibariki vile viwanja, roho ya mapoza na roho nzito na kila uzito juu yao, tunavunja roho nzito kwa damu ya Yesu. Bwana, uwabariki watoto wako na roho ya wepesi, wape mwendo wa Eliya katika kila kitu ambacho wanakifanya, kiende kwa wakati na kikamilike. Angalia, nimewabariki sasa ili wapate kubarikiwa daima. Jehova Baba yangu mpenzi, ninakusihi zikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea, e Bwana. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka yetu na uipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na kwenye maisha yako uwe na mwendo wa Eliya. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naam, waliobarikiwa waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi tafadhali. Naomba ukae, na ni wakati mwema Wa kutoa dhabihu na sadaka. Kabla ya kutoa sadaka, nina tangazo muhimu sana hapa kwa haraka. Nina tangazo hapa la haraka. Ninatangaza tena kwa mara nyingine harusi ya Mwinjilisti Henry, ndoa itakayofungwa kule Moshi tarehe 7 mwezi wa 5. Na hapa nina kamati, ninaye mwenyekiti wa kamati pamoja na wanakamati. Naomba msimame tafadhali, na wanakamati walioko hapa. Na ningeomba wewe uliyeko hapa na wale walioko ughaibuni ambao wangependa, kama haujapokea kadi, na kamati inazo kadi chache, kama haujapokea kadi na ungependa kutoa sadaka yako, sadaka itakayobariki kizazi chako, ampaye ngaa mtumishi wa Mungu kikombe cha maji hata kosa thawabu hata ukamilifu wa dahari. Nilitangaza Ijumaa, na ninaomba kama unahitaji hiyo kadi, juzi zilikuwa zimeisha na watu wengi hawakupata, na kama haujapokea, tunakuomba tafadhali pokea kadi hii na utoe sadaka yako. Hii ni sadaka, sio mchango. Ninaomba sana tafadhali, wale ambao wangependa wanyoshe tu mikono yao na tuwaletee haraka pale walipo. Nyosha tu mkono kama ungependa kupokea hiyo kadi, tafadhali nyosha tu mkono wako, na wale watumishi wa Mungu wanakamati wote watusaidie kuzigawa hizo kadi kwa wale watu ambao wanahitaji. Ninaomba sana tafadhali, mimi ndiye mlezi ninayelea na kutunza na kuwasaidia hawa vijana, na Mungu amenisaidia. Mwinjilisti Henry hakuniaibisha. Angeniaibisha ingekuwa ni aibu kubwa ya madhabahu hii na uchungaji wangu. Kwa hiyo ninaomba sana, Mwinjilisti Henry atafunga ndoa kule Moshi, anaoa mtumishi wa kanisa, mwalimu wa shule ya Agape, mwalimu wa shule ya sekondari ya Agape, anayefundisha masomo ya uchumi katika kidato cha 5 na cha 6 pale Agape Seminari. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwako. Kama uko hapa tafadhali na ungependa kupokea hiyo kadi, ninaomba ufanye hivyo, na utatoa sadaka yako mpaka inapofika tarehe 20 ya mwezi wa 4. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Wazee wa kanisa na wanakamati wanazo zile kadi, ukipenda tu wewe nyosha mkono wako utaletewa pale. Ninawatakia usiku mwema. Ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wazee wa kanisa tafadhali mweke vyombo kwa ajili ya sadaka. Praise team mje hapa mbele kwa ajili ya kuimba, na mtaimba wimbo ule wa kwetu wa Kwaresma wakati huu tunapotoa sadaka. Wale wanaoabudu nasi online tafadhali, kwanza wale walioko ughaibuni au mikoani ambao wangependa kutuma sadaka yao kwa ajili ya harusi ya Mwinjilisti Henry, mtume katika namba zangu za kichungaji pale kama zinavyoonekana. Tuma kwenye namba zangu za kichungaji wale mlioko ughaibuni na mlioko mikoani. Na unapotuma utanitumia SMS kwamba hii ni sadaka ya harusi ya Mwinjilisti Henry. Wakati huu sasa ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, na ninaomba wale walioabudu nasi online wanaweza kutoa sadaka zao kwenye namba za simu zinazoonekana. Na ninawakaribisha praise team, karibuni kwa kuimba. Tunapomaliza ibada hii, tafadhali vile nguo ambazo haujamalizia kufua tunakuomba umalizie.
Mioyo yetu twaleta,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
mioyo yetu twaleta.
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
Tu watu wa shingo ngumu,
Tu watu wa shingo ngumu, tusamehe.
hatufai mbele zako.
Hatufai